Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Siku ya jana klabu ya Yanga ilicheza na MARUMO Gallants kutoka Afrika ya Kusini na kuibuka na ushindi wa goli 2-0 na kuwafanya MARUMO kuondoka kwenye ardhi ya Tanzania wakiwa vichwa chini, yani wakiwa wanafikiria mchezo ambao utakuwa ni wa marejeano pale Afrika ya Kusini ambapo utachezwa tarehe 17 mwezi wa 5 mwaka 2023, ambapo utakuwa kwenye uwanja wa kule kule Afrika ya Kusini, ambapo tayari sasa wanafikiria itakuwa ni mchezo wa namna gani, kwa sababu ukiangalia tayari Young Africans wamekuwa na mtaji wa magoli 2-0. Sasa taarifa kutoka pale Afrika ya Kusini zinaeleza kuwa kwenye mchezo huo MARUMO Gallants wametoa kwamba mashabiki wao wataingia bure kabisa kwenye mchezo huo, yani hakutakuwa na kiingilio. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba wanakuwa na mashabiki wengi ambao watawapa sapoti ya kutosha ili pengine labda waweze kuwatia unyonge klabu ya Yanga na kupata ushindi, kwa sababu ukiangalia Yanga imekuwa na rekodi nzuri msimu huu nje ya uwanja, lakini pamoja ndani ya uwanja, lakini pia wamekuwa na rekodi nzuri kwenye michezo ya ugenini. Ukiangalia kwenye msimu huu kwenye kombe la shirikisho wamepoteza mechi moja tu ambayo ni dhidi ya US Monastir kutoka pale nchini Tunisia, na baada ya hapo Yanga wakawa na ushindi tu na rekodi nzuri, wamemfunga TP Mazembe kwake, lakini pia wamemfunga Rivers United kwake. Kwa hiyo MARUMO wamehakikisha kwamba Yanga apate ushindi, wanawafanya mashabiki waingie bure, lakini pia wanahakikisha kwamba wao mashabiki watakaoingia bure wao wanashangilia vya kutosha ili kuweza pengine labda kuwazomea wachezaji wa Yanga, pengine kupoteza confidence ili waweze kupata ushindi labda na kupindua matokeo na kutinga hatua ya fainali. Mchezo huo Yanga wanakwenda kule kucheza, ikiwa ni mchezo kama watapata ushindi au watatoa sare, basi Yanga atakuwa ametinga moja kwa moja kwenye hatua ya fainali na atasubiri mshindi kati ya USM Alger pamoja na ASEC Mimosas ambao mchezo wao wa kwanza wao walitoka suluhu ya 0-0. Kwa hiyo mshindi wa hapo atakwenda kukutana na mshindi kati ya Yanga na MARUMO Gallants, ambapo nasema kwa asilimia 50 Yanga ni kama vile tayari yuko fainali ya CAF Confederation Cup. Kilichobakia ni wao kupambana ili kuhakikisha kwamba wanafika kwenye hiyo fainali. Bana, usisahau kusubscribe na kutana na post notification. Hii ni Choice Sports.